Zikapinduliwa. Na Yesu akasema, hii nyumba yangu si ya kufanya biashara. Unaona? Unaona vile Yesu anasema? Sasa mwanangu, ikiwa mwenyewe babako ambaye wewe mwenyewe unategemea ya kwamba ukiombewa kwa jina lake utafanikiwa, yuwakukanya ya kwamba usinunue vitu kwa makanisani na usiende katika madhehebu zozote zinazovunja maagano na pesa. Wacha nikwambie, nikivunja maagano na pesa ni biashara. Ni biashara? Ni biashara. Nikwambie ya kwamba mafuta yako hayana nguvu kuliko mafuta yangu, ndio hii mafuta yangu yanunue. Amen. Pasipo kukupatia bure kukusaidia, unakuuzia, hiyo pia ni biashara. Na nikianza kidogo, nikiona pesa ni tamu, nitaongeza mafuta mengine, hata pengine nitanunua something, sijui ni uto. Amen. Sasa ni upime
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, na niupange vizuri, na nifanye hesabu. Sasa yeye nikihubiri pale, namwambia Mamerikana, hizo chupa hapo, pengine ni chupa 100. Amen. Sasa chupa 100 nisichaji pesa nyingi, mia mia tu, kwa sababu na mimi nimechukua vile vichupa vidogo vidogo. Sasa na mimi nichaji mia mia, mia mia, 100, mia mia, hiyo ni pesa ngapi? Ha? Elfu ngapi? 10,000 kwa watu 100. Alafu kuna mwingine namwambia kuna haya mafuta mengine afadhali uchukue kubwa kidogo, hiyo ni 200. Yaani kwa nini mnapenda kusawishi na mapasta sana na unaona kabisa hii kitu inakudanganya? Eh? Juzi tuliangalia, nilikuwa naangalia ile TV. Sadaka ya milioni 1 unachukua nyota kubwa kuliko hii. Yaani kwani hizi nyota huwa zinatolewa na kiwango cha pesa? Amen. Yaani unatoa milioni 1 unanunua nyota. Unajitolea mahali kwa Yesu. Na kama mwanangu huna, inamaanisha ukitoa 500 unanunua nyota kidogo. Yaani hebu nataka nielewe. Pengine mimi ndio sijaelewa. Eh? Nikitoa 500 nanunua nyota 1000 nanunua nyota Yaani kubwa yake kidogo ya 500.
Ndogo. Kwa kidogo.
Jamani, si ni biashara hii? Alafu mapasta wanaohubiri ukweli hamuwapendi. Hata mkihubiriwa ukweli mnaumia, mnatoka kwa hiyo kanisa. Lakini afadhali muende. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri muende, lakini Yesu ni muhubirie ukweli. Wacha nitetee injili yake. Wacha nitetee jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitalitetea jina la Yesu. Kwa sababu Yesu hatendi maovu. Wanadamu kwa sababu ya tamaa zao ndio wanatenda nini? Maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia watoto wangu, kila Jumapili huwa kuna jaa hapa, si ndio? Lakini usiangalie idadi ya watu. Tazama vile ambavyo wewe mwenyewe unamtafuta Mungu kwa njia gani. Kwa sababu niliwaambia mambo mengi. Kuna pastor mmoja anaitwa, sijui anaitwa nani vile, anasema sio kila msemo unaona unakuangukia wewe, ya kusema ya kwamba ati mti wenye matunda ndio hupurwa mawe. Saa zingine watu wameona nyoka hapo. Saa zingine kuna nyoka amejificha pale na kuna watu wengine wamemuona. Nyinyi hamjamuona, hamwezi kurusha jiwe, na wale waliomuona lazima warushe nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Saa zingine mtu ameona nyoka. Alafu wakishaona nyoka kwa mtu mwingine, Wanachanganya mpaka ule mti mwingine. Sasa hiyo hata makanisa mengine nayo yanaingiliwa. Lakini ni maombi huwa nasema Mungu ulisema kila mmoja abebe msalaba wake. Sasa wewe ubebesha watu misalaba yao, hata kama ni wangu nibebeshe mimi wangu, na kama ni wake mtu abebe msalaba wake. Lakini na wewe mshirika, wewe mshirika, yaani nadili na yaani makosa makubwa, yaani nalaumu nyinyi. Utamshawishije wewe ushawishiwe kiasi cha kwamba mpaka ufunge hadi ukufe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaona kwa ukweli kabisa, amen, wale watu wana mairizi, wale watu wana nguvu za giza, za kwamba wewe ukipulizwa hata usikii la nani wala la nani, unasikia la pasta. Pasta amesema naenda kumuona. Tena mwingine aliulizwa akasema, ukifika kule unaambiwa utapata bibi mzuri. Na Biblia inasema mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Sasa pasta anasema aliwashawishi akawaambia ya kwamba kule hakuna mateso. Sasa angalia wewe una pesa, sio ufunge tu ukufe, uende huko ukakule ukakae nyumba ya dhahabu. Haiendewi hivyo. Haiendewi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu nafaa muwe makini sana saa hizi. Saa hizi ni muwe makini sana. Roho zimeinuka tofauti. Amen. Roho zimeinuka tofauti za kuvunja makanisa, hata waumini kuwa na roho mbaya, hata wale waliopewa huduma. Mimi niwaambie ukweli. Amen. Hata kuna watu wengine niliwainulia, ni Mungu alinionyesha kuwa wana huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msijipendekeze kwao kwa sababu wana huduma. Kila mmoja afanye huduma yake iliyo sahihi. Na ukija ukimwona anaenda kinyume, usiseme kwa sababu baba alimwekelea mkono. No. Hata Mackenzie alikuwa pastor na aliwekelewa mikono, mbona alibadilika? Kwa hivyo mtu anaweza kubadilika wakati wowote. Usiseme ya kwamba oh sijui nini, oh hapana. Nenda kulingana na sheria ya Bwana vile inasema. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ni muhimu. Mimi sijasoma maandiko eti kuna mtumishi katika, hebu nisomewe Biblia zote leo, wale ambao wanajua changanuzi za Biblia. Ukipata kuna mpaka alifunga mpaka akafa, leo ni hatari na huduma. Priscilla alikupatia hiyo kanisa uendelee. Niachane na hiyo huduma, ina haja gani? Maana sasa mimi sitaweza. Ati nifunge mpaka nikufe. Nitamwambia Mungu siwezi. Kaa na huduma yako, acha nikauze barakoa. Uniue siku zangu zikifika. Hata afadhali barakoa basi nikufe na kifo kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata Elisha mwenyewe alipokuwa ameng'ang'ana kwa ile safari, alienda mahali akamwambia Mungu, mahali nimefika naona haina haja niendelee, hii safari ni ngumu, wacha uniue. Mungu akampatia chakula tena, akatumana kunguru akamletea chakula. Sasa nyinyi wengine unafikiri ukifunga unaletewa chakula na kunguru? Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida iko kwa waumini. Ni kitu gani kitakushawishi wewe mpaka umwabudu pastor badala ya kumwabudu Yesu? Amen. Ni kitu gani hicho kitakachokushawishi hivyo mwanangu? Ni nini haswa? Mbona sielewi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wewe unaelewa kile kitu kinaendelea? Kwa ulimwengu wa kiroho utajua kwamba hizi mahali nimefika ni siku za mwisho. Kwa sababu Biblia inasema hizo siku za mwisho zitakuwa siku za hatari sana. Amen. Na ndivyo ilivyo leo. Tena Biblia ikasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Na ni kweli watu wanakufa kwa kukosa nini? Watu wanakufa, watoto wangu. Watu wanakufa. Ama naongea uongo? Si watu wanakufa? Watu wanakufa wengi. Watu wanakufa kweli. Sasa surely, ati katoto kama haka kwa sababu kanataka maji na kafunga kamba ama nakapiga na silaha butu. Ba! Kakufe mtoto wangu. Wewe unaona ni roho ya Mungu hiyo kweli? Ya kuua mpaka mtoto wako. Wewe ni muuaji. Biblia inasema usiue, ni mwaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sasa hii siri zimeanza kuchipuka nyingi sana. Siri nyingi sana zinaanza kujitokezea. Nakwambia hata hapa kama hatumwabudu Mungu, John atafunuliwa John. Na utajua uchi wa John. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna mambo machafu sana. Watu wanamchafua Yesu bwana. Watu wanachafua kanisa la Bwana. Serikali nayo imetumwa iwaambiwe makanisa yafungwe yote, hadi kama vile Uganda ilivyofanya. Sasa yafungwe yote hiyo makanisa. Na pasta aliyefanya hivyo ni wawili ama mmoja. Wengine wanasemekana ya kwamba wengine walikuwa akikufa kwake anawachukua anaenda kuwazika kwa shamba la mwingine. Mwingine akiulizwa ni kweli huyu mtu alishawahi fika hapa? Eh, ndio alishawahi kufika huko. Nyinyi mnaotafuta miujiza. Haya. Mzee mwingine alisema sima ni tamu bana. Mimi sitakubali niache sima wakati Mungu wangu bado hajapendezwa nikufe. Siwezi kujiua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wangu, kwanza kitu kimoja ninataka niwaambie. Amen. Ni vizuri kujua babako wa kiroho ni nani. Si usiwe mtu wa kutangatanga makanisa. Abudu mahali pamoja. Ndio Mungu akuelewe wewe ni mtu wa nani. Amen. Endelea.
Amen. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
Unaona? Sikiza. Sijui kama kuna mtu anaelewa yale naongea. Wivu wa nyumba yako utanila. Kwa hivyo Yesu anaonea wivu kanisa lake sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima aliangalie, na anayeenda kinyume na ile kanisa la Bwana ataliwa.
Amen.
Wivu wa nyumba yako. Biblia inasema wanafunzi wake wakakumbuka lile neno ya kuwa wivu wa nyumba yake utanila. Kwa hivyo nyumba ya Bwana si chumo. Nyumba ya Mungu ni mahali watu wanafaa wafunguliwe na waokolewe, si kuibiwa.
Pesa. Si mahali pa kuibiwa. Na ndio maana maandiko anasema hii nyumba yangu sio pango la wanyang'anyi. Ukilifanya pango la wanyang'anyi, Mungu ataonea wivu nyumba yako na atakuaibisha. Kwa hivyo nawaonya nyote, tena nawaonya vizuri sana. Ukipata pasta yoyote anakufanyia maombi kwa kukutoza chochote, hata kama ni shilingi 10, mwanangu, huyo sio pasta, anakuuza na ni hasara. Ainuliwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuuza. Sio wakati wa kwenda kununua maji makanisani sasa hivi. Sio wakati wa kwenda kununua vitambaa makanisani sasa hivi. Sio wakati wa kwenda kuchukua mafuta makanisani sasa hivi. Sio wakati wa kwenda kununua chumvi makanisani saa hii. Amen. Mtu ananunua ile chumvi kubwa ya shilingi 50, sijui ni 50, sijui ni 60, sijui ni ngapi. Anagawanya vidogo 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 vidogo. Yeye amenunua shilingi 50. Wewe anakuuzia 100 100 100 100 100. Ati maombi yake ameomba, anakuuzia maombi 100 100. Na sasa chumvi ya shilingi 50 inatoka karibu 10,000. Only 50 inatoka 10,000. Wewe unatabiriwa miujiza, mtu anajipatia faida, ananunua magari, ananunua viwanja kwa sababu ya hiyo chumvi ya shilingi 10. Umesikia nyumba ya Bwana ni ya kununua? Anasema sio nyumba ya biashara. Na kwa nini mapasta wa kuhubiri ukweli huo hamuwapendi wale wanaohubiri ukweli? Shida iko wapi? Kwa sababu wewe umeuzwa na shetani. Uko na roho ngumu. Unapata watu wanakupotosha na unaona unapotoka. Amen. Juzi nilisema kila aliye na huduma mahali hapa sitaki mchezo na yeye. Wewe angalia huduma yako, nenda na huduma yako. Usiangalie sijui nani hakuja wala nani hakuongea. Hauendi na yeye mbinguni wala hauhesabiwi baraka zako na yeye. Biblia inasema Yesu mwenyewe alivyokuwa anampenda Mungu sio vile wazazi wake walivyokuwa wanampenda Mungu. Tunaelewana? Yesu mwenyewe. Sio kama kuna mtu ananielewa hii. Yesu mwenyewe vile alivyokuwa anampenda Mungu ni tofauti na vile wazazi wake walivyokuwa wanampenda. Kwa mfano, uzazi wangu waje pale. Amen. Uzazi wangu waje pale na nahubiri hapa, aje atumane chama ni pale niitie John. Alafu kuna watu wanaabudu Maria, na Maria alimuita Yesu wakati ako kwa madhabahu. Yesu alimjibuje? Alipoambiwa na chama John, unaitwa pale na babako na mamako na ndugu zako, alijibiwaje na Yesu? Wewe itwa sahihi kama huta huyu. Itwa. Itwa. Bwana Yesu asifiwe. Itwa sahihi. Kuna kijana hapa ameacha wazazi wake, yeye akakuja kanisani. Yuko? Yuko?
Ha? Yuko? Pacha wakilala akisema kuna mvua, alafu akakuja kanisani. Yuko? Amelala na Muhammad. Unacheza. Huku kumpenda Mungu kuko tofauti sana. Kuna siku moja, amen, nilipelekwa kanisani na mamangu.
Amen.
Nilipoenda pale kanisani nikakaa, sikupendezwa na ile kanisa. Sababu hiyo kanisa ilikuwa mahubiri yake si yale nilikuwa nayataka. Amen. Nakwambia hata wewe kama uko hapa na usipopendezwa nisikuone Jumapili. Wajua afadhali nikwambie ukweli.
Amen.
Kama mahali ambapo unapata amani. Kama mahali ambapo ukiomba Mungu unasikia kweli, hata kama kwa mfano kuna vitu unaviona haviko sawa, lakini unasikia moyo wako unasema na amani nitapata. Usije hapa ukaja yani ukaja tu kwa sababu umekuja tu. No, usije kanisani kwa sababu leo ni Jumapili, no. Usiende kanisani kwa sababu leo ni Jumapili. Ukija kanisani kwa sababu leo ni Jumapili utajipata uko Shakahola. Sijui ni Shakahola, sijui ni kwa sababu utakuwa umekuja tu kanisani au hujui kile unachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukielewa kile unachokipata ni nini, Bwana Yesu asifiwe, basi utajua kwamba napata nini. Sasa nilipoenda na mamangu, kuna kanisa ilikuwa inaitwa Crisco Church. Bishop wao ni Muhindi. Mwenye mwanzilishi wa hiyo Crisco ilikuwa ni Muhindi. Iko pale town hapa, ile building ya NHIF nyuma yake. Walikuwa wamekodisha holi kule Makupa, alafu wakaja wakajengea hapa. Sasa siku moja kwa sababu dada zake wanaenda pale, wakanipeleka. Nilipofika pale, ai, sikupenda hiyo kanisa. Nilipofika kwa nyumba tulizozana, nikamwambia mama, niwache tu niende ile kanisa ambayo naona moyo wangu uko sawa. Basi alinitabiria, kuna mapepo, angalia kwanza mwenyewe. Nikamuuliza, na pale mahali unaona unaomba hakuna mapepo? Nikamwambia mapepo yako kila mahali, inategemea na imani ya mtu. Hata wewe mwenyewe utakuwa ni mamangu, lakini una mapepo. Amen.
Amen.
Nikamwambia wacha nifuate imani yangu mama. Maana hata nikienda na kule mama, nitakuwa sasa mimi ninaabudu kwa sababu wewe mama umenipeleka pale. Lakini wacha niende mahali ambapo itakuwa roho yangu iko free. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikakaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia yule pastor hajanilazimisha nikae pale. Na wala hata sina mazoea na yeye. Lakini nasikia tu nikienda pale nabarikiwa. Maana vile vitu vinatajwa ni vile vitu tunavifanya. Maana yule pastor anaona sana usharati na mimi ni msharati. Sasa ananitajia vile vitu natamani niache. Huku kwingine hakuna, ni story tu, story tu. Na kizungu kingi, mama mimi si mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mimi nibaki pale mahali ambapo naona pako sawa. Basi nilibaki pale. Endelea kwenda kanisani. Siku nyingine akaja akaniambia, unaonaje? Namwambia, sijui, wewe ndio unaona. Wewe ndio ulianza kutangulia mbele ukawa una huduma. Amen. Akaniambia sasa inabidi tuanze kwenda ile kanisa yako maana kule mambo yamekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona, mimi mama aliniongoza mara ya kwanza, ikarudi tena mimi ndio naongoza
Mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikatulia. Mama alipoona msimamo wangu, sasa yule pastor akaja akawa Ananiambia, mwanangu wewe tulia. Hata yeye mama ndio alikuwa wa kwanza kuona huduma yangu. Akaniambia, mwanangu, ukitulia na ukiacha haya yote utakuwa mhuduma mkubwa sana. Amen. Kitambo hiyo kabla sijaingia jela ujue. Kabla sijakuwa mjela. Bwana Yesu asifiwe. Basi kaendelea pale, kaendelea pale. Nikamwambia sasa mama, mimi naona mambo ya usanii inanivuta kuliko Yesu. Amen. Sasa wewe baki pale kwa ile kanisa uniombee. Wacha mimi niendelee na mambo ya usanii. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia sasa wewe mpaka ndugu zangu walikuwa wanalalamika sijui nini, sasa umenitoa umenileta huku tena. Namwambia mimi wewe baki hapa. Mimi uniambie ukiniombea hapa nitabadilika. Mtoto unasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi iliendelea hivyo, kaendelea hivyo. Ndio sasa nikaanza kuombewa mambo mabaya. Akiwa pale kwenye kanisa. Mtoto wangu asikii sana, Mungu mwadhibu. Nikaadhibiwa. Lakini adabu yangu ilikuwa ya mwitu. Adabu yangu ilikuwa ya mwitu. Maana ndio ilinifanya mpaka leo nahubiri. Maana nilisikia. Sasa naongea hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu saa hizi watoto wengi wameuzwa na wazazi wao. Watoto wengi wameuliwa na wazazi wao kwa sababu ya kutazama madhehebu na mapasta. Hata kama wewe uliletwa na mamako hapa, lakini ukisikia roho yako haiko hapa, sasa ni wakati wa kuhubiria watu waziwazi. Amen. Sio wakati wa kufichana. Hata ukija ukisikia pasta ameshikwa nini, utasema pasta aliongea waziwazi, siwezi kufanya nini? Kumuonea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia roho yako mafundisho ya hapa hayaendani. Amen. Na wewe unataka kuuziwa chumvi na sisi hatuuzi chumvi. Unataka kuuziwa mafuta na sisi hatuuzi mafuta. Unataka tuvunje maagano na pesa na sisi hatuvunje, tunavunja na imani. Mwanangu, tafuta kanisa kama hilo. Unataka kufunga mpaka ufe na sisi hatufungi hivyo. Tafuta kanisa kama hilo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa sisi tunapata sheria ya Yesu alivyotuagiza tubarikiwe baraka za haki. Tutendewe miujiza ya haki. Tutembee katika njia ya haki. Hatutaki katika uongo. Na ndio maana huwa mafundisho mengi yangu ninayofundisha ninaonya mtu ambaye tabia yake anaifanya. Na ndio maana unatoka hapo ukiwa umefura, unasema naenda kuombea kwa nyumba. Kwisha. Wakati mwingine ukipatana na mtu akikwambia, kama alikwambia ile kanisa ina Mungu, alafu aje akwambie tena ile kanisa haina Mungu, mwambie si wewe ndio ulinipeleka ukaniambia kanisa ina Mungu. Sasa imekuwaje leo unaniambia kanisa haina Mungu? Ni kwa sababu vile unavyovifanya mama ama baba ama ndugu yangu vimejulikana, ndio maana umefura. Mimi sifanyi hayo mambo unayofanya. Wacha mimi nibaki pale mahali pana mahubiri ya kweli. Tunaelewana? Maanake kuna wengine wanatoka kwa ajili ya mafundisho ya ukweli. Nao wamezoea vitu siri. Yaani mtu ukimgusa, kama ni mbea ukigusa umbea wake, kama ana hasira ukigusa hasira zake, kama una midomo ukigusa mdomo wake, hapo utakuwa adui yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unagusa upande wa cheo na mtu anakuja kanisani akitafuta cheo, nakwambia sasa utakuwa adui. Sasa nilikuja hapa ili nionekane, huyu naye anahubiri nini? Utakuja mkia. Utakuja?
Ujue limeona simba ama limeona chui. Wewe hata mbwa wako awe mkali vipi? Amen. Hata wewe unamwamini vipi? Hata ukija ukimwambia swasha kwa simba, utamsikia akibweka tu kwa miguu yako. Haendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengine wakija hapa wataongea wakiwa kwa nyumba zao, lakini akifika hapa na nyamaza. Oh. Unaona ile mahubiri? Nafikiri ulikuwa unahubiriwa nani? Ni sisi. Ni mimi. Kama ambaye yeye ndio alimwambia Yesu chukua kalamu. Si unanijua jina langu? Andika historia yako. Amen. So ndio maana mimi sasa na unaona kama mapasta wengi sasa hivi. Wengi sana wameanza kukasirikia wale watu wasiofuata sheria za Mungu kwa kurukaruka makanisa na kutabiri utabiri wa uongo na kujifanya manabii makanisani. Mimi huwa nawaambia hata viongozi wao, hao viongozi ambao niko nao hapa, usiwahi kutabiria mtu uongo bana. Wacha Mungu mwenyewe afanye kazi yake akiwa anaamini mahali hapa. Na hii itauma wengi ambao hawana msimamo, kwa sababu mtu anataka msimamo wake auweke kwako. Yaani msimamo wako wewe uweke kwa mtu. Hakuna msimamo wako uweke kwa Yesu, hakuna kwa kuweka kwa mwanadamu. Yeye ni nani? Mwekee msimamo wake. Angalia wale watu ambao waliweka msimamo kwa pasta. Angalia. Ndio maana niliwaambia hapa, sitaki mtu awe mshirika wangu. Nataka uwe mshirika wa Yesu. Usikilize yale ninayokuambia, uyashike. Haleluya. Maana ukiwa mshirika wangu mimi nitakufa na wewe unafikiri utakufa wewe. Hauwezi kukufa. Amen. Kila mmoja atakufa na siku zake. Kwa hivyo kuwa mshirika wa Mungu ni tofauti kuwa na mshirika wa mwanadamu. Utakuwa nikikuhubiria hapa unasikiliza neno la Mungu, usikilize maneno yangu. Ndio maana nakwambia ukuwe mshirika wa Yesu. Kuna watu waliamini mapasta. Mwanangu, usiamini mapasta. Amini neno la Mungu. Pastor ukimwona ameanza kuturn wrong side, we turn right side. Kama ni wewe na una mke wako, mwambie tu mke wangu, hapa mimi sioni. Toka. Na nimewambia na naongea tena. Huu sio wakati ati pasta ukitoka kwa kanisa lake. Ukiona pasta umetoka kwa kanisa lake na wewe hujamwambia ni kitu gani kilichokutoa. Mfano yani, ni kitu gani kile ambacho kimekutoa? Ama ni nini ambacho kimekufanya huje kanisani? Sio wakati wa kwamba pale unachukua namba, unachukua simu, unambonyezea mtu aliyejitoa mwenyewe kwa ministry yako. Vitu vingine Mungu anakuondolea na sababu. Na wewe unakwamilia hapo, pengine lina jipepo na wewe umejaribu kuliondoa jipepo, lakini yeye analita lije likufia hapo, basi umekwenda. Sema afadhali ningemwacha. Mimi nakwambia ukweli. Kwani kilichomfanya Ezekieli uko ndani ni nini? Amen. Tuwe na nini? Na akili. Na mimi nawaambia ukweli, nikishikwa na maneno yangu hapo usinitetee. Mwambie huyo akumbane na hali yake. Yule wa kuomba aombe kuja tena uje hapa kanisani uombe. Bwana Yesu asifiwe. Uje hapa hata usije polisi. Wacha nikumbane na hapo. Si mimi nilikuwa nategemea na kuombea. Mungu ananisikia. Kama hukuja shimo hata pale kwingine usije, wacha tu Mungu atajidhihirisha. Amen. Mimi afadhali niwaambie washirika wangu nini? Ina haja gani nikudanganye mwanangu?
Kwa sababu ninajua kile ninachokihubiria, nahubiri Yesu Kristo wa haki na kweli. Siendi kinyume na kuhubiria mpaka neno unalisikia kweli. Kama una tabia hiyo, unasikia kweli kama ni muongo hapo, unaunga haupiti mpaka uchukue maji ukunywe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa sababu watu wengi saizi wanakorogwa na mapasta. Wengi tu. Makanisa yamekuwa madhehebu ya fitina, umbea, nini. Nilikwambia ukija ukiona pastor yote anasifu madhabahu yake. Hiyo madhabahu yako ina nguvu. Ni Yesu ndio mwenye nguvu, sio madhabahu. Sasa ni sawa sana na kusifu simiti. Amen. Sasa hii serikali iseme ya kwamba hapa mlipojenga ni barabara ya serikali. Eh? Itakuwa nguvu zinaisha hapa. Eh? Tutumie akili bana. Tulipewa hata kama hujasoma, tumia hizi akili za kuzaliwa. Kwanza zina maana kuliko za kusoma. Maana hizo zimetoka kwa Mungu, hazijatoka kwa wanadamu. Tusitumie. Zitafanya leo ukizitumia vizuri zitafanya kazi vizuri. Vizuri. Haleluya.
Amen.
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 Maliza.
Amen. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya?
Rudi nyuma vizuri. Rudi pale nyuma vizuri.
Amen. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa.
Rudi hapo nyuma kidogo. Bado message yangu nilikuwa sijamalizana nayo vizuri.
Amen. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Biashara. Nani asiyejua biashara? Amen.
Amen.
Wewe kuna wafanyabiashara hapa? Hebu niinue mikono. Ile ni nyumba ya Bwana. Hata wewe mwenyewe ukiangalia pale kwako kuna nyumba ya Bwana kweli? Halo? Pale kuna nyumba ya Bwana, si tunasemezana? Mbona mnijibu? Hata kama unafanya kazi ya kuajiriwa, inua mikono mahali ambapo umeajiriwa tu unauza vitu. Ukiangalia pale kuna biashara mwanangu. Halo? Uambie kama unauza hoteli, uambie ukikula chakula changu magonjwa yote yanafanya nini? Amen. Sasa kama wanakosea mpaka kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaambiwa ati wanunue jerrycan wakafanye biashara nayo. Maji ya tukapike nayo mpaka Magufuli ati we. We chunga. Bwana Yesu asifiwe. Chunga tena uchunge sana. Acha niwaambie, awahubiriayo kweli. Amen. Sio pastor anayekupenda, ni Mungu anayekupenda. Hata uende kwa pastor anakuchukia, lakini Mungu anakupenda, anakutumia hivyo hivyo akwambie ukweli wa Mungu. Wewe ukiangalia mimi nakupenda sana kuliko Mungu. Ukiniangalia jisura langu ninakupenda sana kuliko Mungu. Mungu ndo anakupenda sana. Ndio maana nakwambia uchunge maisha yako. Kwa hivyo unapohubiriwa ukweli, shukuru Mungu. Unaposikia hata kama kuna kitu unajua ulikuwa ukikifanya, lakini umehubiriwa mpaka unasikia roho inachomeka, mwambie Baba, ni ile fimbo yako ndani ya adhibu, nataka ninyoke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, kuwa na msimamo, kuhusu wakati wa kuregarega.
Huu si wakati wa kuyumbayumba. Hizi nyakati ni nyakati za mwisho. Shetani ameinuka na nguvu nyingi sana. Kwa hivyo ni wakati wa kusimama na maombi katika Yerusalemu. Hata wale waombezi ambao wako active hapa hata kama ni wawili watatu, wasimame na Bwana, wasimame na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sio kwamba wakati wa mwisho wewe nao unalegea, no. Kwanza sasa hivi unatakikana ukaze kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hata wamkini wale ambao wameokoka, saa hiyo Roho wa Mungu ataondolewa kwao kama hawatasimama. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kuondolewa Roho wa Mungu kwanza, unajuaje kama kiongozi? Unajuaje kama mhuduma? Roho utakaokuwa naye unaposikia mahubiri ama unaposikia mafunzo, roho yako ni ile roho ya kujiuliza maswali. Na pale badala ya kupata jawabu la Mungu unapata jawabu la shetani. Hasira inafanya nini? Unainuka. Unaanza kujitenga. Unaona, yani wewe unaona ya kwamba unajitenga na kanisa, unaona ni kama mbona unajitenga na Yerusalemu, kumbe ndio unajitenga na Mungu. Usikie hii na uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe utaona unajitenga na John, ni sawa. Hata wakati wa kufa tutazikwa pamoja. Lakini unajitenga na Mungu mwenyewe. Uliye hapa, mimi, ama wewe hapa kwa jina langu. Kuna watu walio hapa mjini kwa jina langu. Hakuna. Asifiwe Yesu.
Amen.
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 Kwa hivyo katika kanisa si mahali pa biashara. Hata ukija ukipata Mama Jeni anakuzia kitu hapa, njoo niambie. Ukija ukipata Frida anakuzia kitu hapo kwa wamama, njoo niambie. Treasurer anakuzia kitu pale kwa zile kadi, njoo niambie. Chama anakuzia kitu hapo kwa hiyo kitabu chake, njoo niambie. Utaenda pamoja na wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Hautupaswi hata shilingi 5 kuichukua kwa mtu kwa ajili ya kumwombea. Tulipewa bure, tufanye huduma bure. Malipo yanatoka wapi? Kwa Mungu. Wanaotaka huduma za kulipwa, wacha walipwe na nani? Na Mungu. Mimi sina huduma za kulipa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya kazi ya Bwana na hiyo ndio niliyoitiwa. Kama wewe unataka kuwa mafuta yako yafanane na yangu, basi jitolee kabisa na usahau mambo yote, useme Yesu ni Bwana. Hapo tutaongozana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakomboa roho za watu nyingi sana. Tutawasaidia watu walionaswa na mashetani. Tutawasaidia watu waliorogwa. Tutawasaidia watu waliofungwa. Kwa maana wewe mwenyewe umefunguliwa. Lakini mtu aliyefungwa bado ana roho ya tamaa. Mtu aliyefungwa bado ana roho ya tamaa. Nakwambia mtu aliyefungwa mwanangu, hata umnunulie gari hatosheki. Hata mumfungulie kampuni hatosheki. Maana roho yake imeuzwa kwa shetani. Kila kikaa tu. Leo umemnunulia gari anakwambia nataka nyumba ya kifahari zaidi sana. Umemjengea nyumba ya kifahari anasema nataka niwe na kampuni. Ukimjengea kampuni anasema nataka niwe na hospitali. Ukijengea hospitali anakwambia nataka niwe na shule. Ukimjengea shule anasema nataka niwe na mochwari. Ukimjengea mochwari anasema nataka niwe na mashamba. Kwa sababu roho yake imeuzwa. Na Biblia inasema shetani ni mdanganyifu sana. Utakuwa na roho ya kudanganywa. Unadanganywa. Unaona unasonga mbele, kumbe ndio unajiingiza. Unaona ni kwa nini wakati alipokuwa watu wanafanya upaguzi kule Shakahola, wanahabari wakatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine walipatikana wamekatwa sehemu za siri. Sasa ikaonekana hii kitu serikali italaumiwa zaidi. Wacha tufiche.
Nakwambia wewe usipocheza pia utakatwa vitu zako. Wewe fikiria ni pasta gani mtu hataki kujiua lakini anataka kutoroka pale kwa msitu, anafungwa kamba ili ukatwe. Hapana. Mama, kama bado unataka kuzaa, jichunge mahali unataka kuenda, na vijana mjichunge sana. Wengine wanatolewa figo, wengine wanatolewa sehemu za siri, masikio, ulimi. Na wengine wanaambiwa wametolewa, wengine wametolewa mochwari, wameletwa na ile roli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kuweni makini. Tunaelewana? Hebu kuweni nini? Makini. Usisawasike. Ya, hiyo ndio hiyo. Ya. Hiyo mradi umeelewa hata kama nimeikula. Kwani si nimeikula? Usisawashike. Amen. Usisawashikike. Hiyo Kiswahili. Lakini ilikuwa nafasi hivyo hivyo shule. Hapa ninakikosea lakini kwa kuandika sikikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Amen. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
Endelea sasa.
Amen. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Sikiza. Halo? Halo? Unasikia Yesu alivyowajibu wanafunzi wake baada ya kuona hekalu linafanya biashara? Haya. Wewe unavunja madhabahu na pesa? Yeye analivunja mwenyewe, maana anajua ni kanisa lake, lakini limeharibiwa. Hilo lako ni dhehebu sasa, vunjeni. Si mnataka ishara? Kwanza ondoeni hii takataka. Amen.
Amen.
Si mnataka ishara? Toa hii madhabahu za giza hapa. Toa hizi mairizi hapa. Toa hizi vichwa vya mbuzi hapa. Mimi siongei mtu wala siongelei kanisa la mtu. Lakini nasikia hata kuna makanisa mengine wakawa wanajenga madhabahu wanazika watu wazima wazima. Nasikia kuna kanisa kubwa sana ambalo ni maarufu sana hii Kenya. Walizika watu 7 katika madhabahu zake. Hata wanasema ni nyota 7 hizo. Ambayo unakuwa uende ukachukue nyota yako hapo za maiti. Nanunua maiti sana. Unaona nyota inauzwa madhabahuni? Amen. Mungu ndio hupeana nyota. Kama nyota imechafuliwa ni Yesu, damu ya Yesu ndio itatakasa nyota yako.
Amen.
Hizo madhabahu zingine si madhabahu mwanangu. Hizo madhabahu zingine ziko madhabahu zilizo na nguvu za Yesu Kristo kweli, lakini kuna madhabahu pia za kishetani. Mimi sijawahi kuona kanisa la kuua mtu. Sasa hata hayo makanisa mengine serikali inalaumu na nini? Na sisi si wauaji. Sisi tunahubiri injili ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Livunjeni. Endelea.
Amen. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Baada ya kuyavunja hayo maroho zenu na mkinirudia vizuri, nitasimama na nyinyi vizuri.
Amen.
Halo.
Amen.
Tunaelewana?
Tunaelewana? Tunaelewana? Utoke hapo ukashawishike tena. Kitu kinachokushawishi wewe ni marafiki tu. Kwa kushuhudiwa ushuhuda wa uongo. Niliona kanisa lingine watu wakifundishwa wanaegoa hall kwa nyumba. Eti wanafundishwa vile jinsi ambavyo watatoa miujiza, yaani watatoa ushuhuda. Na wewe ukisikia vile, maskini wa Mungu, hauna ujualo, unasema ah, kama mwenzangu alisaidika. Si hata na mimi wacha nikasaidika. Wengine wananunuliwa mwanangu. Wengine wako kazini. Maana umeambiwa wao wanafanya biashara nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo hata nikitaka kufanya biashara naweza kukulipa. Amen. Kaanza kusema hata vile nilivyo leo. Mimi nasema ukishuhudia uongo hapa ndio ukatandikwe hapo, ndio ushuhudie ukweli. Hapa ukishuhudia uongo kama hujatendewa ngoja siku yako. Wacha kuharakisha mambo. Ukishuhudia uongo utatendewa mpaka uone aibu kufika tena hiyo kanisa. Kama ukiona watu wa JERUSALEM kuna wakimbia, si wewe ulishuhudia siku ile. Vinywa kabisa kwa uongo wako. Na wewe usishuhudie uongo, wewe unashuhudia uongo wa nini? Tena umesimama hapo madhabahuni, watu wote wanakuangalia. Ati kwa sababu unataka sifa kwa John. Unafikiri John anainua mtu ama ni Yesu anainua mtu? Ukitaja jambo, utaja na jambo la uhakika, Yesu anakuangalia. Sitaki kusifiwa hata siku moja, usiwahi nisifu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi nisifu hata siku moja.
Amen.
Mimi sina sifa zozote. Sifu Bwana Mungu. Tunaelewana watoto wangu? Usiwahi kuniinua hata siku moja. Hata afadhali kama nikutaja kitu, sema Mungu amelibariki lile kanisa lake. Ni kanisa la Mungu, si la John. Mimi sina kanisa. Kanisa ni la Yesu. Mimi ni kiongozi wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinifanya kuwa mtumishi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na neno mtumishi inamaanisha ninatumika kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo wewe ni wa maana hata kuenda kuliko mimi. Ndio maana juzi nikawapatia mfano. Ukija ukiona bosi anaajiri mfanyikazi, si anaajiri mfanyikazi kwa ajili ya wa familia yake. Sasa ambao ni wa maana sana pale ni yule mfanyikazi ambaye ni yule wa familia yake. Unajua hata mimi nikifanya makosa naadhibiwa na huyo bosi. Mtu anaweza ajiriwa kwa sababu ya mtoto mmoja tu ampeleke shule kwa bosi. Kwa hivyo wewe ni wa maana sana. Na kama ni wa maana basi angalia yule bosi aliyeniajiri mimi, usiangalie mimi niliyeajiriwa. Na ndio maana tukiwa kama ni wafanyikazi tunawatunza wale watoto vizuri, kwa sababu tunajua bosi sitaki afanye nini anilaumu, lakini akiona mtoto wake mwenyewe ndio mwenye makosa atamwadhibu yule mtoto wake, anakosa kuniadhibu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yalikuwa ni nini? Mafunzo na marekebisho, kujua ni kitu gani unapofanya. Na bado nitaendelea kukufundisha. Lakini tunaingia katika ibada nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaalika waimbaji. Tunaalika waimbaji sasa. Tunaalika waimbaji tuingie kwa ibada ya maombi. Amen.